Yeah, good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. My name is Irine Nekesa31, and hapa niko na my son.
Joshua in UK.
Joshua in UK.
Bombastic side eye.
Hey, hey. So guys, welcome to my YouTube channel. Remember to subscribe, to share
And like.
And comment. Guys, yani acha nikwambie, road to 1 million. Kama kweli tutafika 1 million, hujawahi subscribe, unawatch mama yao kila siku, utakuwa umekosea sana. So you remember to before watch una click hiyo button ya subscribe, alafu una click hiyo bell, ndio video ikipremiere inakuwa alert, inakwambia mama yao premiere video.
Video.
Welcome to our mansion, guys.
Mm.
Eh, Joshua, unafeel aje sasa leo huko kwa mansion mpya?
Eh,
Eh, leo nasikia poa bana, sijui ni nini.
nasikia vizuri.
Unasikia vizuri? So I hope kuna watu wanatuwatch hapo wanashindwa mama yao leo kwani ako wapi? Guys, kama hujawatch video ya kwanza, ya pili, tuko kwa new mansion na pia house tour is coming very soon. So guys, remember to subscribe. So video ya leo ilikuwa tu nikuje, wacha niseme first of all, wacha ni thank God kwa asubuhi ya leo tumeamuka tuko wazima. Yani wacha nikwambie kitu ya kwanza, mimi nawambianga kitu ya kwanza before ufanye kitu, shukuru Mungu kwa sababu ni Mungu anatupea uzima, ni Mungu anatupea uhai. Yani si kawaida kuamka, unatembea, unakula, unakunywa, unarudi nyumbani kwako ukiwa mzima. Yani wacha nikwambie, tunaishi kwa neema, na nitarudi kuambia tena, tunaishi kwa neema na neema ya Mungu inatufikisha siku ya leo. Yani wacha nikwambie, mimi niko mzima kutoka January to December, the same same my son. So wacha tuseme tu ni asante, si ndio Joshua?
Mm.
Yeah, so tukiendelea guys, pia nachukua hii fursa kuthank my fans wherever you are. Uko hapa Kenya, uko Uganda, uko Tanzania, uko Australia, UK, US, wherever you are guys, una watching my video, una subscribe, una share na pia una comment pale chini for congratulation mama yao kazi yenye anafanya. So guys, I say thank you, thank you so much. Hata sijui niseme nini. Wacha niachie tu Joshua at least niambie mawili matatu, kwa sababu leo yani tumesema tu tukuje tuambie asante sana, tushukuru Mungu kwanza, ndio kwanza tuanze ndio kunini kusema ni tuanze kushoot nyumba yetu. Kuna mtu anasema Irene, Irene, kwani video hautuletei house tour jamani?
Mm.
Hata nyumba yenyewe, hata kama ni kanisa tunafungua mahali, lazima tupeleke sadaka pale tuseme asante. So Joshua, welcome Joshua, unaambiaje watu wetu?
Thank you so much for supporting us. That you guys, we could not be here, and I thank God too.
Mm-hmm.
Mm.
Yeah, wa continue to subscribe na to watch.
Mm.
Unajua the more mna watch pia the more number inasonga, ndio tunaitanga watch hours.
Mm.
Hiyo watch hours ndio inafanya at least hii rent yenye tumeingia hapa tusikose kulipa.
Mm.
So at least mkiwatch, ukiwatch video, ukianza kuwatch, make sure unaenda mpaka mwisho, alafu zile ads ikiingia katikati usikose usi skip. Hizo ndio zinakupea shilingi yetu mbili at least tulipe hii rent. So remember pia una watch unamalizia, remember una comment pale chini. Ile comment yako utanipea pale chini pia itanitia nguvu sana. Asante sana kwenye wamewatch video yangu part 1 na part 2, ile tumehama na tukaingia kwa nyumba, nikawaonyesha venye nyumba tunaingia. Kuna watu wamecomment pale chini na ndio imefanya siku ya leo nikuje hapa at least kusema tu asante, because sometimes kuna mtu anasatuma comment ashindwe labda Irene hajaona. Wacha nikuambie, nasomanga hizo comment zote, ni venye siwezi jibu zote, zinakuanga mob. Mostly najibingi zile comments za kwanza zinakuanga video ikipremiere, na ndio nakwambia ukisubscribe remember to finya hiyo bell, ndio video ikipremiere tu hivi unakuwa wa kwanza kuingia na kucomment na kuanga hapo wa kwanza, because ikikuja ikiwa mingi sana saa zingine zinakuwa mob, so nina like tu, lakini huwa ninasoma zote. Yeah, so comments nakuja, mtu anasema Irene congratulations, umetoka mbali. Irene umetoka class to grace. Yani wacha nikuambie, hiyo nayo inanitia nguvu. Kuna mtu anakuambia Irene unaenda mbali, hiyo tu, hiyo comment ya kusema I love you, mimi inanifikishanga mahali kwenye najua kweli mnanipenda na ninatumai kwa uwezo wa Mungu nitasimama. Nitasimama, yani si kusimama ati nitasimama tena, si ati nimeanguka, ni ile nitasimama kwa upande tuseme nitafanikiwa. Unajua sometimes Tuseme kuna tunapata kile kidogo, lakini kuna Mungu siku moja atatufikisha pale mahali, kwa sababu tunategemewa na familia, na unasimama unapata ile kidogo umepata, haitoshi, lakini tunajua Mungu siku nyingine atatuongezea, sema mtoto wangu, acha nikuongezee hiki, at least ufanye hapa na hapa. Na siku ingine tutasimama tuende kwa nyumba yetu. Unajua sasa tumekuja kwa mansion, lakini bado ni apartment, tunailipia rent, lazima tulipe mabills pale, maji iko pale, kila kitu iko pale, lakini the end of the day tunaomba Mungu atusaidie, at least tukue kwetu, si ndio? Mtu akifurahia kukua kwake, si anafurahia?
Mm.
So Joshua pia ako hapa, huwa ananitia nguvu kila siku, ananiambia mam, usiwahi give up, endelea hivyo hivyo. Na kwa siku ya leo pia nachukua hii fursa pia kuambia wamama wenzangu, yani siku ya leo ni siku kubwa Kenya mzima. Happy Mother's Day in the world. So guys, kama we ni mama, mama ndio anasimamishanga nyumba, mama ndio anafanya nyumba ionekane. Mi nakumbuka siku moja wageni walikuwa wanakuja nyumbani, wakifika mama hayuko, mzee anawaambia mwenye nyumba hayuko. So nikajiuliza, nilikuwa najiuliza mbona hata si mtu mmoja, walikuwa watu kadhaa, wakikuja anasema ati wenyewe hawako. Na nikauliza na mzee yako hapo, kwa sababu ya nini? Ya mama. Mama ndio huwa anasimamisha boma, na kama unataka kuangusha boma ni mama we mwenyewe utaangusha. So ni mama mwenyewe utalea watoto. Wacha nikwambie wazee, wacha tuseme tunawapatianga pati ya kwenda kutafuta pesa, lakini the mostly mama ndiye anasimamanga kwa nyumba 90%. Hata wanaume wakisikia hapo nje najua watasikia vibaya, wasema Irene amesema vibaya, but 90% because wewe kama ni mtoto utajua nguo anafaa kuvaa size gani. Ukiuliza mwanaume hata nguo ya mtoto wake ajui, hata size ya kiatu ajui, hata kwenda shule school fees unamwambia tu nipe school fees, lakini hata ukimwambia unalipanga pesa ngapi hajui. Hata kwenda hosi yeye atashtukia tu umeenda hosi pesa ngapi, but yani ile kujua nani huyu ananipigia, nataka kujua naendelea aje kwa mansion, it's okay, ni my sister. Yeah, so kuna part yenye tuseme kama mama amesimamia kwa nyumba, na ndio nasemanga nyumba ni mama, nyumba ni mama, boma ya mzee, yani boma ya mzee fulani, lakini nyumba inakuanga ya mama. So yeah, welcome and happy Mother's Day in the world wa mama wote, mbarikiwe sana. So guys, yani sijui niseme nini because leo ni furaha tu ndio naanzisha my video. Remember to subscribe video ya kwanza kwa hii nyumba mansion, nyumba poa, angalau hatuna vitu enough but God ata provide, si ndio Joshua?
Mm.
Yeah, so tumekuja tu siku ya leo kusema thank you, thank you so much my fans. Yani mmetusupport sana. Wacha nikwambie, kuna mtu labda anajiuliza hapo nje anasema labda nimekusupport kwa njia gani? Ile tu kuwatch tu video hivyo, ukiwatch umesupport mama yao. Yeah. Hata ukiwatch, hata ikuwe Instagram, ikuwe TikTok, ikuwe wapi, wale wananisupport hata wakinunua pale TikTok nikiuza live, wale wananisupport pale Instagram wananipea post na post, wananipost, wanapea reels na post. Guys, hizo ni kusupport mama yao, na ninasemanga thank you so much. Msijue, msiseme labda nawasahau, na kuanga naona na nakuanga na appreciate sana tena tena sana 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 100%. Bila nyinyi hatungekuwa tuko hapa na Simiyu saa hizi. Simiyu tungekuwa wapi sasa?
Mm.
Tungekuwa wapi?
Kuna
Tungekuwa ushago.
shago. Mm.
Ushago, na bado hatujamaliza kujenga nyumba yetu.
Mm.
Yes. So guys, tuambie nini? Tuambie thank you so much. Ni siku ya leo tu nimesema asante. Nimesema nimekuja kutoa thanks. Nimesemanga kwa kanisa wanasemanga tunaenda kutoa thanks giving.
Give.
Yes, lakini kwa pati yenu leo nimekuja tu kutoa shukrani kwa watu wote wenye wametusupport.
Mm.
Sijui niseme nini. Yani siku ya leo, yani kama umenisupport kwa njia yoyote, hata kama bado hujasupport, kwa sababu kuna mtu anaweza kutaka kukusaidia lakini hana hiyo uwezo, anasemanga Irene, nikipata kitu nitakusupport, lakini hata kwa njia ya kusupport ni kununua, hata nauzanga manguo, nasanunua nguo, lakini hiyo siku labda hana. Naombea tu mtu naomba Mungu awasaidie, awabariki na tuweze kusaidiana, kwa sababu kwa hii dunia hauwezi jua siku wala tarehe, ila tunamshukuru Mungu ya kwa siku zenye tuko nazo na tuna appreciate sana. So guys, I say thank you so much. Endelea kusubscribe, endelea kushare. Guys, remember hapa video tukianza kuweka Yani endelea tu kufanya nini, mna watch na mna subscribe na mna share na mna comment. Road to what?
1 million.
1 million, guys. Yeah. So thank you so much. Ambia thank you.
Thank you guys.
Yes. So bye guys. Tukutane next time, next video. Mwah.